Wacha ukabarikiwe na Bwana, ukapokee vya Bwana. Amen. Haijalishi ni mazingira gani unapitia, iwe ni kule ulikozaliwa, iwe ni pale ulipopangisha, wacha Bwana akakubariki. Amen. Endelea.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, "Tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
Bwana Yesu apewe sifa.
na,
Yaani Zakayo alimuona huyu mtu si wa kawaida huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Alimuona huyu mtu si wa kawaida. Asifiwe sana Mwokozi. Ogopa mtu ni tajiri. Amen. Mtoza ushuru ambaye anafanya, wazungu wanasema Kenya Revenue Authority. Mtoza ushuru, yani ni tajiri, lakini alipomwona Yesu alijua huyu si mtu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe hutakuwa wa kawaida kwa ile biashara unafanya, hutakuwa wa kawaida. Kwa ile ndoa uko nayo, hutakuwa wa kawaida. Kule ulikoajiriwa, hutakuwa wa kawaida. Wakamwone Bwana kwa maisha yako, wakamwone Bwana. Iwe ni kijana, wakamwone Bwana kwa masomo yako, wakamwone Bwana. Uwe unataka kwenda university, wacha Bwana kaonekane, akatangulie, ukapokee vilivyo vyako katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza hili neno likakubariki, likakujenge, likakupe maarifa na ukatembee na nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni kazi gani unafanya. Amen. We mwamini Mungu ya kwamba mimi huyu mtu niko naye si wa kawaida. Amen. Si wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Yohana mwenyewe mbatizaji alibatiza kwa maji, akasema yule ajaye ana nguvu kuniliko, hata mimi siwezi kulegeza gitamu, siwezi kulegeza gitamu la viatu vyake. Amen. Ana nguvu kuniliko. Wacha akawe na nguvu kwa maisha yako. Haijalishi ni mazingira gani unapita, haijalishi kuna upepo gani, haijalishi kuna mawimbi gani, wacha ukamwone Yesu, wacha ukamwone Bwana na ukapokee vya Bwana, ukasherekee vya Bwana kwa ndoa yako, ukasherekee vya Bwana kwa maisha yako, ukasherekee vya Bwana shuleni, ukasherekee vya Bwana pale unapoishi, ukasherekee vya Bwana kule kulikozaliwa, ukasherekee vya Bwana katika jina la Yesu. Amen. Endelea.
na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne."
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu alionekana si mtu wa kawaida. Wewe angalia tajiri, lakini anataka kuregesha ile mali, kwa maana alimuona huyu mtu si mtu wa kawaida huyu. Amen. Yaani anababaika tu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni mazingira gani, ikawe hivyo kwa maisha yako. Hata yule aliyekudhulumu, wache ikawe hivyo. Pale kwa ndoa yako, wache ikawe hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Eh. Kwa maana siku ulio leo usifikiri wale walikuja pale, hey, ukafikiri ni watu wazuri. Amen. Hapana. Wacha wakamuone Yesu. Amen. Mwanangu, ninakwambia vita si vyako, wacha ukamuone Yesu. Amen. Ukariki vya Bwana katika jina la Yesu. Endelea.
Yesu akamwambia, "Leo wokovu umefika." Yesu akamwambia, "Leo wokovu umefika nyumbani humu."
Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia Zakayo, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Jisikie huru, mtu wa Mungu, hakuna lisilowezekana, hawatakuweza. Wacha wokovu ukaingie nyumbani kwako, iwe ni kwa familia ukaingie nyumbani kwako, hawatakuweza katika jina la Yesu. Sibarikiwe kwa hilo.
Pigia Yesu makofi jameni, patia Yesu sadaka ya makofi, makofi kwa Yesu. Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie mtumishi wa Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Zakayo mkubwa wa kutosha ushuru katika ule mji wote wa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuona mtu ambaye si wa kawaida amefika, alibabaika, alichanganyikiwa, aliona we hapa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliona kile ambacho alikuwa akisikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa amekiona live live. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wewe, lazima utapaniki kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Sema kupaniki kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Zakayo, Zakayo wa leo huenda ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anajua hapa kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ana ufahamu. Haleluya. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo neno jamani. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe kama askari mwingine anaona tu mtu wa gari anakuja, anakuja, huyo ni traffic ama askari wa kaunti. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na gari lake taratibu taratibu, ka Probox. Unajua wanachukia ma Probox, wanajua ma Probox hiyo. Ah. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na ka Probox kake, anasema wewe lazima utoe chai ndio upite hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu ni mwanajeshi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anashangaa huyu mtu vipi? Anataka unasemaje? Ah, toa chai ndio upite ama urudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanajeshi kama atakuwa ni mtu ambaye ni wa hekima, atamwambia ndugu yangu, sikiza, jaribu juu chini, tuonane ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Ofisi ya wapi? Ya majuu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine atataka kujionyesha kuwa yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Atamshika, amvue hiyo kofia, amupige, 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 aseme wewe utajua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mazakayo wa siku hizi wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo visa nimevishuhudia mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maaskari wengi wamepigwa sababu ya hiyo. Mwingine alipigwa pale feri juzi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe anatatiza mwanajeshi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akapigwa kivumbi kikawa hapo kweli kweli. Kumbe kuna gari ilikuwa limewafuata pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Likaja likafuruka. Unajua wale hawaulizi kuwa kuna kitu ambacho kinakuza moyo wako. Jaribu kuchangamuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ni wangapi wamebarikiwa kwa ajili ya hilo neno? Pigia Yesu makofi! Pigia Yesu makofi! Nataka tu tusimame kidogo, simama kidogo tu, simama tu kidogo. Tunataka tuimbe kidogo tukimkaribisha mama yetu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuchangamuke tunapomkaribisha mama yetu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, makofi kwa Yesu. Wapi?